Jikaze mamkwe, jikaze.
Hebu twende bana.
Changanya miguu, changanya. Namna hiyo.
Ila mama, ungenipeleka hospitali mama wangu, najisikia vibaya.
Yaani hospitali mbali kote kule. Karibu sijui maili ngapi. Tunaenda hapo kwa Biti Lipwapwate hapo. Sijui umeelewa? Yule bibi mganga.
Yule bibi mganga hana shida.
Bora umekuja Pendo, bora nesi umekuja. Yaani nesi, naomba unisaidie. Hapa kwenye jana mamangu kaninywesha dawa. Nimekunywa nashangaa, nimepata mshtuko. Damu kidogo imenitoka.
Kwa nini muende kwa waganga? Eh? Kwa nini bado mnaishi kizamani jamani?
Twende ndani. Watu walimishe sisi.
Changamka, twende ndani. Kaza, rudi ndani mama, tunaenda kumchukua. Hata kutibia huku huku ule mganga. Mtoto wangu watano amefariki mimi jamani.
Oh. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, mkuu wa mkoa, viongozi na wadau wetu wa maendeleo. Tumeona tuanzie huku kwenye historia ambapo uelewa wa jamii yetu ulikuwa hivi. Wahudumu wa ngazi ya jamii walikuwepo, lakini hawakupewa thamani kubwa, hawakuaminiwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka nikupitishe kwenye kahistoria kidogo ambako dadangu Ummy anakafahamu. Miaka hiyo tulikuwa tunapoteza vitoto vichanga, tulikuwa tunapoteza kina mama kwa sababu tu ya uelewa, licha ya kwamba wahudumu wa ngazi ya jamii walikuwepo, lakini walikuwa hawajapewa thamani ambayo leo mnakwenda kuwapatia. Tulikuwa tunapoteza watoto wachanga 25 kati ya vizazi hai 100,000. Watoto chini ya miaka 5 tulikuwa tunapoteza 67 ndani ya vizazi hai 100,000. Lakini vifo vya kina mama vinavyotokana na uzazi vilikuwa 556 chini ya vizazi hai 100,000. Lakini tukasema historia hii ilikuja kubadilishwa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye machungu, mama aliyekula kiapo miaka mitatu mitatu nyuma. Dada Ummy, unakumbuka? Akatenga shilingi trilioni 6.7 lakini zimekwenda kutengenezwa wodi maalum katika hospitali 189 kwa ajili ya kumtoa mtoto tumboni ili apatikane salama. Lakini tumekwenda kuwa na ultrasound 123 kwa ajili ya kumwangalia mtoto amekaaje, amekuaje, ametokwa na damu kidogo, wanasema ni suna. Mtaalamu wa ngazi ya jamii alijaribu kuwashawishi, kuwashauri, ikashindikana, mama akapoteza maisha. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni kuombe, dadangu Ummy, ni kuombe, tulikubaliana kwamba tunakotaka kwenda tusipoteze hata kizazi hai kimoja, hata mama mjamzito mmoja, hata mtu mmoja asipotee. Watu pekee wanaweza kwenda kutafsiri falsafa hii na ndoto hii ni hawa hapa mliowaita leo. Hawa ni wazalendo, hawa ni watu wana uchungu toka miaka ya 70.
Twendeni tukawatumie hawa, twendeni tukawatumie, sio kama pilot. Hawa waende wakawe wa kudumu, wakiwezeshwa, wakawekewa maslahi vizuri, wakaingizwa kwenye mifumo, wanakwenda kuiokoa jamii yetu ya Tanzania, inusuru jamii yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nakupenda dada yangu, umepambana toka miaka ile, naibu katibu mkuu, viongozi hawa wasiende kuwa pilot, tusiende kufanya jambo hili kwa muda, jambo hili liende kwa kudumu, na watunga sera wapo, likapitishwe na bunge, waingie kisheria. Na sisi tunaungana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya sita, tunasema hivi: haachwi mtu, nyumba kwa nyumba. Tusimame kidogo, bendera.
Mtoni afya na afya.
Mtoni afya ni afya ndo tajiri, afya uzazi ya mama
Afya mama na mtoto,
nguzo ya Tanzania bora ya leo na kesho.
Tanzania bora ya kesho.
Asante afya,
Afya
Asante wahudumu wa afya,
mtoa huduma ngazi ya jamii.
huduma ngazi ya jamii.
Asante shujaa wa afya,
Asante.
asante shujaa wa afya.
mtoa huduma ngazi.